Serikali ya kaunti ya Mombasa imekosolewa kwa matumizi mabaya ya fedha za umma, haswa zilizotengwa kufanya miradi tofauti ya maendeleo katika sehemu tofauti za kaunti hiyo. Baada ya mkutano wa kuchukua maoni ya wananchi, msimamizi wa miradi ya shirika la Haki Yetu Peter Kazungu ameeleza kuwa imebainika kuwa takriban milioni 75 iliyotolewa katika uwanja wa Mbuzi ili kuboresha sekta ya michezo maeneo hayo haikutumika vilivyo.
Ambao tumeufanya katika kaunti ya Mombasa, miradi ambayo imetumia pesa za umma lakini faida yake haionekani kwa sasa. Miradi hii imefanywa katika sub county tofauti tofauti za kaunti ya Mombasa na imekuwa ikitekelezwa kwa miaka miwili mitatu iliyopita, lakini kufikia sasa baada ya mamilioni ya pesa kutumika, hatuoni manufaa ya ile miradi. Kaunti ya Mombasa iko na ubadhirifu, haiwajibiki katika matumizi ya pesa za umma, na tunaiuliza kwamba ijaribu kuwajibika, ijitokeze, kwa sababu tumewaandikia tukitaka kupata majibu ya hii miradi hii, kwa nini iko katika hali ile ambayo iko, na hatujapata majibu bado. Kwa hivyo hii ripoti tumezindua ili kuwakumbusha hawa washikadau wote kwamba wako na wajibu wa kulinda pesa za umma, na tuna hope kwamba wataamka na wajaribu kutafuta ukweli kuhusu ubadhirifu huu ambao unaendelea katika kaunti ya Mombasa.
Kuna huu mradi ambao uko katika eneo la Chaani, mradi wa ECD, shule ya chekechea. Mradi huu umeweza kuanzishwa mnamo mwaka wa 2015 na 2016, ambapo kima cha milioni 27 ilikuwa allocated, na mwaka uliofuatia, mwaka wa pili, kima cha shilingi milioni 28 ikaongezewa juu. Lakini kufikia sasa mradi huo bado haujakamilika na umekuwa mahame.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Esther Nzuma.